Ikuwe message kwa Mama Samia, really sisi tunakupenda wewe kwa sababu ni rais wetu, ndio, na sio peke yangu, ndio, na kama tunaona jambo tunakwambia. Mimi nimekwambia waziwazi, umezingirwa na kambi ya wanamtandao ngazi zote, na sisi kama wananchi tunajiona hatuko salama. Umezingirwa na genge ambalo limejipanga kwa malengo kupeleka mbele ajenda yao ya kubagaza kila kitu, kuvuruga utaratibu, kutokuheshimu kanuni, katiba, desturi. Na hawa watu wana historia na rekodi hata kubagaza mambo ya nchi kwa ujumla. Huko serikalini ni wabagazaji. Sasa kwa sababu tulikuwa tunakwenda kwenye kampeni, wala msio na wasiwasi, mimi nitaendelea kuweka mawazo yangu hadharani hivi hivi, ili Watanzania pia labda wapate pia ufahamu wa kujua inakuwaje. So nafahamu ya kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi ambao kimsingi mimi ukiniuliza nitasema kweli usio uchaguzi. Unajua hata mwaka 2020 John Pombe Magufuli alikuwepo na Tundu Lissu pale, wananchi walikuwa wanaweza kuona na kusikiliza hoja, hata kama unasema huyu bwana alikuwa kidogo na kila mtu ameenda kumbagaza kwa sababu hayupo. Na nyinyi viongozi mmekuwa mstari wa mbele kubagaza kabisa kwa sababu hayupo na hawezi kujisemea, licha ya kwamba ninyi ndio mlikuwa mnafanya kazi na yeye. Kwa hiyo inaonyesha ninyi hamkuwa na yeye hata tangu mwanzo. Sasa mimi sipendi kufukua makaburi, tunasonga mbele. Lakini unasongaje mbele? Chama cha Mapinduzi na CHAUMA. Hii CHAUMA imeruka juzi. Nasema kwa maana njema, huu ni wakati wa uchaguzi, si ndio? Ndio. Kwa hiyo nina haki ya kuzungumza leo, acha nifanye kama mchambuzi hivi. Hii CHAUMA ya juzi, CHAUMA imechukua masalia ya Chadema, imechukua na Chadema pale, halafu mzee Hashim Rungwe tunamjua miaka yote, mtu very humble, anazungumza habari ya kula ubwabwa. All of a sudden mzee Hashim Rungwe na CHAUMA wana magari, wanafanya mikutano kila pahala, yani wako kila pahala CHAUMA, licha ya kwamba ufuasi haupo kimsingi, yani wananchi wameshawajua hawa bwana watakuwa mpango wa kando hawa. Kwa hiyo ufuasi huu haupo, lakini tunaweza kuhoji nyinyi ndugu zetu, nini siri ya mafanikio? Okay, ni haki yao, ni kweli, lakini si na mimi nina haki ya kuwachambua, si ndio? Kuwachambua nao wakipata muda wa kunichambua na kujibu na wakaribisha, lakini nasema anawachambua wanafanya mkutano wanachadema wale masalia wameingia huku, si ndio? And then boom, juzi wamepata mgombea urais na nampongeza Bwana Salum Mwalimu. Ndio nauliza tena, Mama Samia, kweli unajisikia amani na ndugu Nchimbi mnakwenda kutia uchaguzi na Salum Mwalimu? Kwanza mfano mnaanza kumsema hoja gani Salum Mwalimu? Mnamwambia nini? Salum Mwalimu, hilo moja. Mbili, ACT Wazalendo, kuna mtu mmoja rafiki yangu sana, mwandishi wa habari mwandamizi, ujumbe huu umfikie, amenilalamikia, kwani unawagusa ACT kwa nini? Nasema kwani si kama uchambuzi tu, kwa sababu kimsingi ACT huku barabarani inaonwa kama CCMB, inaonwa kama CCMB, ndio CCMB hao. Kwanza kuna ndoa kule Zanzibar, hilo la kwanza, wanaendesha serikali ya umoja wa kitaifa, lile ni jambo zuri, limeweka utangamano, amani kule Zanzibar. Lakini kuna story ambazo mjini hapa hazikosekani, kwamba huyu bwana mwasisi wa chama hiki alikuwa na undugu sana na mojawapo, si ndio? Sasa mtakuwa na kuzungumzieni kwa kodi na simu, sio mnachelewa kuzishika. Ana uhusiano wa karibu sana na mojawapo ya wanamtandao waandamizi. Yule bwana ana uhusiano wa karibu sana na mojawapo ya wanamtandao waandamizi. Siko unanielewa vizuri?
Kwa kimsingi ile kazi maalumu, yani kazi maalumu, si kipindi cha uchaguzi tunazungumza kazi maalum. Sasa Mama Samia na ndugu Nchimbi, mnasikia faida kwenda kushiriki uchaguzi na chama kazi maalum kweli? Alafu baada ya hapo vinabaki vile vyama 12 vidogo kabisa, vingine hata magari hawana. Yaani ni wanakuja pale kutekeleza jukumu la kushiriki uchaguzi, ndio vinaitwa vyama vya uchaguzi. Tunavikuta kila mwaka wa uchaguzi vinakuja vinakuwa very active, baada ya hapo vinaondoka kwenda kuendelea na shughuli zingine. Huu ndio uchaguzi ambao tunatarajia wananchi wawe na hamasa kubwa ya kuja kusikiliza hoja na namna zinagonganishwa kwa umma. Ndio hii. Mimi kama sehemu ya wanamkakati wa Chama cha Mapinduzi sijioni comfortable kwa mtindo huu mmelazimisha. Kwanza mmevunja taratibu ndani ya chama, alafu mbili tunakwenda kuendesha kampeni fulani. Kiingereza nasema it could have been done way better, ingalifanyika vizuri zaidi, but sio hiki kitu mnaenda kufanya, sio hiki kitu mnaenda kufanya, sio hiki kitu. Na hii imefanya kwa sababu mna shinikizo, kuna watu wanawasukumiza kulazimisha kama yani iwe isiwe, mchana na usiku, goma hili lazima tuanue. But hili goma sio lenu, ni nchi ya Tanzania, ni nchi ya Tanzania. Kwa hiyo nataka niseme hilo. Kwa leo ni kutazama hivi ule upya nilikuwa nawaambia umuhimu wa kumwaga oil, ile hamasa leo mngeiona ya wagombea wapya wa CCM, nchi ingelipuka. Acha ile tumeona pale Dodoma bwana, mimi nimeshiriki kwenye hizi issue, najua ile issue ya Dodoma pale, mimi najua. Ningewaambia kama hamasa ya kweli, ningewaambia. Hakukuwa na hamasa pale. Hizi ndo tunakaa ndani tunajifungia, tunajidanganya wenyewe. Na mimi niko hapa kama critical person kusema CCM hapa tunajidanganya. Kuna ile watu wako excited kumuona mgombea mpya, kwa sababu huu ni mwaka wa kumwaga oili na kuweka oili mpya. Ilikuwepo pale? Haikuwepo, haikuwepo, haikuwepo. Mimi msinichukie, lakini mkinichukia siwezi kuwazuia kwa kweli, siwezi kuwazuia, lakini msinichukie kwa sababu ni haki yangu ya kuzaliwa kuzungumza. Na wale watu ambao wanajitahidi kweli kuhangaika kunitafuta, nataka niwaambie jambo moja. Ni haki yangu ya kikatiba, ni haki yangu ya kuzaliwa, haichukuliwi na mtu. Sijamtukana mtu, sijamsema mtu vibaya, ninaweka mawazo yangu hadharani, sijavunja sheria. Lakini kama unataka unizuie kutumia haki hiyo, wewe ndio unavunja katiba na wewe unaingilia uhuru wangu. Iko watu wanahangaika mchana na usiku, ndio tunampataje? Unipate ili iweje? We vipi? Yaani si mkoje rafangu, yaani ndio mmezidi kufanya mambo tuonekane watu wote watu wa hovyo. Sijafikishwa pahala pa kuona yani chama chetu tunaonekana watu wa hovyo kabisa. Msifanye hivyo, hiki chama wote tumekiapia kwa Mungu wetu. Kwa hiyo ni message kwa wale ambao hawalali saa hizi kupambana. Usihangaike mkata switch kwa sababu nishazungumza dakika 38, huenda nakaribia kufika. Nataka leo nigonge tu lisali moja, kila mtu aende akafanya mambo mengine. Hilo lilikuwa la kwanza. Sasa swali la pili. Hapo mbele kidogo katokea ndugu yangu, na ameniaddress kama ndugu kwa sababu kweli yule ni kiongozi wetu wa chama na serikali. Tunafahamiana kwa sababu yeye alipotoa maoni yake hadharani mtandaoni, nimeyasoma, nimeyapokea, na mimi nikajiambia na mimi pia nitampelekea ujumbe mtandaoni. Na huyu si mwingine ni ndugu yetu Mheshimiwa Albert Msando, mkuu wetu wa wilaya ya Ubungo, mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri ya wilaya ya Ubungo. Yeye ameniuliza maswali na nitamsaidia kuelewa vizuri sana kwa sababu mimi mambo haya sibahatishi kitu ndicho namshukuru Mungu. Nitawasomea. Akasema hivi: ndugu Polepole, habari za asubuhi. Kwa na mimi namshukuru Mungu, saa hizi ni saa 4:50 usiku, Kiongozi wangu Mheshimiwa mkuu wa wilaya